Zikiwa zimesalia siku 12 kabla ya uchaguzi wa urais nchini Marekani, rais anayemaliza muda wake Donald Trump kutokea chama cha Republican pamoja na mshindani wake mkuu katika uchaguzi huu Joe Biden kutoka chama cha Democratic wameshambuliana tena katika mdahalo wa mwisho ambao umefanyika kwa njia nzuri kidogo kuliko ule mdahalo wa kwanza. Mdahalo huo ambao umefanyika jioni ya jana, Rais Donald Trump alianza mdahalo huo kwa sauti tulivu kabisa, ingawa mazungumzo yalikuwa ya kusisimua. Na mazungumzo haya yalionekana ni yenye utulivu ukilinganisha na mdahalo uliotangulia ambao ulikuwa na fujo kidogo. Mdahalo wa pili na wa mwisho wa kampeni za mgombea urais umefanyika katika mji wa Nashville huko nchini Marekani.
This is the first president to come along and says that's the end of that. We're not going to do that anymore. We have to provide for economic opportunity, better education, better health care, better access to schooling, better access to opportunity to borrow money to start businesses. All the things we can do, and I've laid out a clear plan as to how to do those things, just to give people a shot. It's about accumulating the ability to have wealth as well as it is to be free from violence.
Nobody has done more for the black community than Donald Trump. And if you look, with the exception of Abraham Lincoln, possible exception, but the exception of Abraham Lincoln, nobody has done what I've done. Criminal justice reform, Obama and Joe didn't do it. I don't even think they tried because they had no chance at doing it. They might have wanted to do it, but if you had to see the arms I had to twist to get that done, it was not a pretty picture. And everybody knows it, including some very liberal people that cried in my office. They cried in the Oval Office. 2 weeks later, they're out saying, gee, we have to defeat him. Criminal justice reform, prison reform, opportunity zones with Tim Scott, a great senator from South Carolina. He came in with this incredible idea for opportunity zones. It's one of the most successful programs. People don't talk about it.
Katika mdahalo huo mambo mengi yalizungumzwa, lakini mambo makuu ambayo yalizungumzwa ni masuala nyeti kama janga la COVID-19, masuala ya ubaguzi wa rangi, mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na sera ya kigeni. Mgombea wa chama cha Democratic Joe Biden alimshutumu Rais Donald Trump akisema hana mkakati wowote juu ya kudhibiti maambukizi ya virusi vya corona na kwamba Joe Biden amebaini kwamba Rais Donald Trump hafai tena kuwa rais wa nchi hiyo kutokana na vifo vya Wamarekani zaidi ya 200,000 ambavyo vimesababishwa na maambukizi ya virusi vya corona. Lakini katika majibu yake Rais Donald Trump alisema kwamba yeye hadi hivi sasa ameandaa chanjo ambayo ipo katika hatua za mwisho, inakaribia kupatikana ili kudhibiti janga la virusi vya corona nchini Marekani. Wakati huo Joe Biden akamtaka tena Rais Donald Trump aoneshe marejesho yake ya kodi badala ya kuwapakazia wenzake maneno yasiyo na ushahidi. Katika majibu yake, Rais Donald Trump alijibu kuwa ataweka bayana haraka iwezekanavyo ya kwamba alilipa kodi mapema kabla ya wakati katika miaka kadhaa iliyopita. Kura za maoni zinaonyesha kwamba Joe Biden anaongoza dhidi ya Rais Donald Trump, ingawa ushindani ni mkali sana, hasa katika baadhi ya majimbo yanayogombewa ambayo yana nafasi kubwa ya kubadili mambo ya uchaguzi huo wa urais huko nchini Marekani. Kwa taarifa zaidi ni kusihi mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia Global TV kwenye mitandao ya kijamii Facebook na Instagram, unatupata kama Global Publishers, na kwenye mtandao wa Twitter sisi ni Global Habari.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.